Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwa majina naitwa Masinde Alex Manyama. Nimeamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa Bokorani. So naweza mpaka nimeamua hivyo kuchukua fomu. Kwa hiyo niko hapa naongea na nyinyi maswali kadhaa kadhaa ili muone kwamba nimeamua kusubutu. Nimeamua kusubutu, nahitaji kuwa mwenyekiti wa mtaa Bokorani. Kwa hiyo licha ya kuhitaji kuwa mwenyekiti wa mtaa Bokorani, kwamba kuna mambo ambayo yamenigusa ili kwamba imenipelekea niweze kuchukua fomu kwa ajili ya kuja kwenu nyinyi, na nitapita nyumba mpaka nyumba kuwaeleza changamoto zinazotukabili mtaa wetu ili kuweka sawa, kuuletea maendeleo mtaa wetu. Kitu kingine kwenye upande wa usalama kwenye mtaa wetu umekuwa hafifu. Pia kwenye sekta ya baadhi ya masuala ya kufanya, mfano labda kama mtu unakuta watu wanazoa taka, lakini kwamba takataka zinapoenda kutupwa sio sehemu ambayo rasmi, ni sehemu hatarishi. Kwa hivyo mimi nimekuja kwenu kuongea na nyinyi ili kwamba mlishikilie hilo na mnisapoti kwa ajili ya kuomba kura kwenu nyinyi. Na pia vitu vyote sio kama mimi nitavifanya, ina maana kwamba na mimi vile vile nitashirikiana na wananchi wangu wa mtaa wangu, alafu na mimi nitatoa maagizo tu na serikali ndio itafanya baadhi ya vitu vingine. Mfano kama tukiangalia kwenye upande wa mtaa wetu wa Bokorani, kwa kweli hatuna uwanja wa kufanyia, hatuna uwanja wa mazoezi, na uwanja wa mazoezi na ulikuwepo, lakini kwamba uongozi uliopita wanajua ni kitu gani ambacho walichokifanya wao. Kwa hiyo mimi labda naweza kusema naahidi kwa upande wa binafsi ya kwangu mimi, kama mtanipa ridhaa kuwa mwenyekiti wenu, basi mimi nadhani nitalifanyia kazi, nitahakikisha kwamba uwanja wetu urudi ili na mazoezi yetu yaendelee kama pale mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu ndio uwanja ambao tunaotegemea. Hatuna uwanja mwingine wa kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kutoka labda kwenda kupumzika. Kwa hiyo uwanja tunakuwa hatuna. Sasa vitu kama hivi lazima mimi kama nyinyi wananchi wangu mtanipa ridhaa, basi mimi nitasimama navyo ready kwa kuweza kurudisha uwanja na baadhi ya vitu vingine kurekebisha kwenye mtaa wetu, vyote vikakaa sawa. Mfano tukizungumzia swala la ulinzi, ulinzi shirikishi ulikuwepo, lakini kwamba pamoja ulinzi shirikishi ulikuwepo, lakini sasa kwa sasa hivi nadhani ulinzi hamna, na ndio maana unakuta mtu anachaniwa dirisha lake, mtu akifua nguo akianika, amepita dakika kadhaa ameibiwa. Sasa je, unaweza kumletea nani malalamiko? Hakuna mtu akumletea malalamiko. Lakini sasa mimi kama mtanipa ridhaa kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Bokorani, basi nawaahidi kwamba matatizo yote madogo madogo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwamba nitayarekebisha na atakaa sawa, tutafanya kazi kwa pamoja na mambo mengine yakawa yanaendelea. Kwa hivyo mimi ningependa wananchi wote kiujumla, sio lazima wawe mtaa wa Bokorani tu, wawe mtaa mwingine, wawe mtaa wapi, yani mimi naomba ridhaa kwenu kwamba muweze kunilipa ridhaa, basi mimi niwe mwenyekiti wenu, harakati zingine zikaendelea. Na nimeamua kufanya hivi kwa ridhaa yangu mwenyewe, sijashawishiwa na mtu, hajanishauri mtu, bali nimejishawishi mimi mwenyewe binafsi, na nikajiona kabisa kwamba kwa mazingira ambayo tunayoishi na mtaa wangu na matatizo mengi, kwa hiyo nimeamua kusubutu kuchukua fomu na kugombania wenyekiti wa mtaa wa Bokorani.
Swali, nataka nikuulize swali kiongozi. Una washindani watatu kwa maana ya wagombea wanne, chama cha AAFP, ACT Wazalendo, Chadema na CCM. Lakini kwa mujibu wa kila ukiwachambua wale wagombea, Unaona kwamba CCM ndo kidogo mwenye nguvu ya kushindana, na yeye amewahi kuwa mwenyekiti kwa miaka 5. Kitu gani ambacho unaona wewe ni cha tofauti ambacho ukipata ridhaa kwa wananchi unaweza kukifanya tofauti na yule ambaye alikuwa madarakani?
Ya, swali lako ni zuri sana umeuliza, na swali zuri umeuliza swali zuri. Ila mimi ninachoahidi wananchi kwamba mimi wakishanipa ridhaa kwamba niwe mwenyekiti wao, kitu cha kwanza ambacho nitakachokifanya mimi, cha kwanza nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwanza turudishe ule uwanja wetu ule wa dampo urudi. Zeni uwanja wetu wa dampo ukisharudi, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweka ulinzi shirikishi tena upya, lakini sio kwa bei ile kama ya mwanzo ambayo tuliokuwa tunalipaga. Mwanzo tulikuwa tunalipa shilingi 3,000 kila nyumba, kila chumba ni shilingi 3,000. Lakini sasa mimi kwa jinsi nilivyopiga research yangu, ina maana mimi nitakuja kwa kila chumba au kwa kila nyumba mtu atalipa 1,500 badala ya shilingi ile 3,000, kwa sababu lazima tuende na hali ya maisha jinsi ilivyo. Kwa sababu siwezi kukwambia kwamba bwana wewe inabidi ulipie kila chumba shilingi 3,000. Ukipiga mahesabu mtu amejenga nyumba yake, labda nyumba ina vyumba 10, 3,000 tatu mara 10, ukipiga hesabu inakuwa ni hela nyingi, lakini ukimfanyia kwa 1,500 basi nadhani maisha yanakuwa ni mepesi zaidi. Kwa hiyo swali lako hilo uliouliza ni zuri, ila mimi naahidi kwamba ule uwanja lazima tuurudishe uwanja wetu kwanza ule wa dampo, ili watu wengine waendelee kufanya mazoezi yao na mikutano yao mingine tena waendelee kufanya. Alafu kitu kingine pia lazima nitarudisha na ulinzi shirikishi nao uje ukae sawa. Alafu pia na kitu kingine cha kuongezea cha ziada kwenye masuala ya ukusanyaji wa takataka, lazima tujue takataka sio zije zimwagwe tena dampo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bado tunakuja ni yale yale, ina maana tunatoa takataka majumbani tunakuja kumwaga tena dampo, ina maana dampo baadaye inakuja inalipuka. Ikilipuka unatengeneza moshi, ule moshi unauasili watu gani? Ina maana bado moshi unawasili wale watu ambao waliokuwepo karibu na lile dampo. Sasa nitakachokifanya mimi lazima kwamba tumtafute mtu ambaye mwenye uwezo kwenda kuzitupa dampo mbali zaidi, sio kwenye eneo letu tena, kwa sababu haiwezekani mtu atoe kwenye takataka shilingi 3,000 alafu ndani ya shilingi 3,000 hiyo takataka inaenda inatupwa dampo. Sasa haina mantiki tena kuendelea kusema kwamba nitoe shilingi 3,000 kwa swala la takataka. Sasa si bora, ina maana kwamba tutafute mtu mwingine. Ina maana kama nitapata ridhaa, mimi nitakachokifanya nitatafuta mtu mwingine kuhusu swala la takataka ili ziende zimwagiwe mbali na sio dampo tena.
Mtaa wa Bokolani una sehemu mbili. Una sehemu ya Benki Club kwa maana ya maeneo ya bondeni huko ambapo tulipo tunapofanyia kipindi, lakini pia yapo maeneo ya kule juu, na iliwahi kuzungumzwa na kiongozi aliyekuwa madarakani katika kutoa mchango kwa wananchi wa Benki Club kwa maana huko bondeni. Alizungumza akasema kwamba watu wa bondeni sio makazi rasmi kwa sababu ni maeneo ya bondeni, maeneo ya hifadhi. Wewe unaenda kuwa mwenyekiti kama wananchi watakupa ridhaa, unalizungumziaje hili? Na wewe unabaki kuwa unaamini kwamba huku Benki Club sio maeneo rasmi ya serikali yaliyotengwa, kwa maana hutoleta huo mchango wa kuchagiza kuleta maendeleo, au wewe msimamo wako ukoje kwa watu ambao wanaonekana wao kama vile hawako maeneo rasmi kwa mujibu wa kiongozi aliyekuwepo kwenye madaraka?
Pia mheshimiwa, nashukuru kwa swali lako tena la pili la kuuliza, napenda kulijibu kama ifuatavyo. Swali ulilouliza ni zuri sana, ila kwamba mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Hakuna mtu anaokuambia kwamba mtaa Bokolani sio makazi rasmi. Kama sio makazi rasmi, je, umeme umefikaje? Je, baadhi ya nyumba asilimia kubwa nyingi sana wanalipa majengo. Sasa nini maana ya kulipia jengo? Unalipia jengo ya nini? Kwa sababu unaponunua umeme unakatwa kodi, unakata kodi ya jengo unakatwa humo humo. Sasa kungekuwa sio makazi ambayo rasmi, ina maana kwamba hata serikali nao ingeshapiga stop muda, lakini kwamba nyumba mtaa wetu bado zinaendelea kujengwa na watu bado wanaendelea kujenga nyumba ambazo nzuri na ni nyingi, na wanafunzi wengi wanakuja kupanga huku. Sasa ingekuwa sio makazi rasmi, kwamba kwa nini serikali iliruhusu kwamba nyumba zijengwe bondeni? Kwa mimi nasema kwamba huyo ye mwenyewe labda alivyokuwepo madarakani alishindwa kutumia Kutumia lugha yake nzuri. Ila mimi nahakikisha kwamba huu mtaa wetu natumaini kwamba nitaurudisha kwenye hali ambayo nzuri. Kama kuna barabara zinahitaji kurekebishwa, natumaini barabara nazo zitarekebishwa zote, zitakaa kwenye standard nzuri. Yani nitarudisha amani kama ya mwanzo ilivyokuwepo mwanzo. Inabidi amani ya mwanzo, inabidi kirudishwe amani ya mwanzo itakavyokuwepo mwanzo, inabidi izidi mara mbili yake. Ya lazima niwatafute vijana ambao wakuweza kufanya kazi ipasavyo, na ambao vijana ambao wanakuwa hawana tamaa, kwa sababu kwamba utamchukua leo kijana huyu utamweka, bwana kaa hapa, tufanyeni kazi hii, tufanyeni kazi hii, lakini sio mimi tena niwe mwenyekiti alafu niwe naangalia maslahi yangu. Hapana, maslahi unaambiwa yakatazwi kuangalia maslahi yako, lakini kwamba unapobidi wewe ni kama kiongozi, maslahi yako inabidi usiweke mbele sana. Yani weka mbele sana maslahi ya wananchi kuliko maslahi yako wewe mwenyewe. Ina maana hii unakuwa unaweka kama hazina leo na kesho. Ina maana hata ukija tena kugombea tena, mtu hawezi kusita kukupa kula yake. Ina maana anakupa kula yake bila ubishi kabisa, kwa sababu anajua kabisa, da bwana, nikimpa kula bwana Manyama, kwa kuwa nyuma kule alifanya kitu fulani, lakini sio kwa maslahi yake yeye, alifanya kitu kwa maslahi ya wananchi. Ina maana da tukimrudia tena huyu huyu, nadhani basi kuna jambo jingine anaweza kufanya kubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo, yani inabidi ufanye kitu ili mwananchi naye azidi kufurahi.
Sawa. Haya, mwisho na kwa kumalizia, hebu waambie sasa wananchi wako wa mtaa Bokorani wito wako ni nini, lakini pia waeleze majina ambayo watayakuta kwenye karatasi ya kupigia kura ili wasiwe tena wageni, kwa sababu kesho tunaanza mchakato wa kampeni na tarehe 27 tutakwenda kwenye mchakato wa kupiga kura. Waeleze wananchi wako majina yako kwa ufasaha ambayo yapo kule kwenye uandikishaji, kwa sababu sisi vijana unakuta vijana mtaani una jina lingine, jina la kwenye vyeti lingine. Unapatikana kwa majina gani na chama chako kitapatikana kwa jina gani, ili watu wawe rahisi siku hiyo kufika kukupigia tiki, basi na shughuli nyingine iendelee.
Ya, nashukuru kwa kunipa fursa nyingine tena ya kuweza kujibu swali lako kama ifuatavyo. Labda ningependa niwaambie hivi, ndugu, jamaa, rafiki, vijana wenzangu na kadhalika. Mimi kwa majina ambayo ninayotumia ni Masinde Alex Manyama. Chama changu ni AAAFP, ndio chama changu ambacho nilichokichagua kutoka ndani ya nafsi yangu. Sio kwamba labda nimekichagua chama au nimeenda kwenye chama fulani kwa ajili ya maslahi, hapana. Nimechagua mwenyewe chama hichi kutoka ndani ya nafsi yangu ili kwa ajili, na ndio maana nikaona kabisa kwa nini nisiamue kujiteua kwamba nichague niwe mwenyekiti wa mtaa wa Bokorani. Nataka kwamba nilete maendeleo. Hayo maendeleo yanaletwaje? Maendeleo yanaletwa, ina maana kwamba mimi mwenyewe nikiwa stable. Ina maana kama nikiwa stable na nikiwa niko makini kwa kufuatilia baadhi ya vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo nadhani ndio vinashusha maendeleo. Kwa hiyo mimi ninachoomba wananchi kwamba mimi mnichague, mnipe ridhaa kwamba mimi niwe mwenyekiti wenu, basi nawaahidi kwamba haya mambo mengine yote nitarekebisha, ila majina ninayotumia mimi ndo majina, natumia jina la Masinde Alex Manyama. Chama changu ni AAFP, ndio chama changu hicho.
Asante sana.
Shukrani kiongozi.